Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe, Mheshimiwa Doto Biteko ameongoza shughuli za kuaga na ukabidhi ubani kwa wafiwa huku akiwataka kuwa wavumilivu hasa katika kipindi hiki cha majonzi. Ametoa pole kwa wazazi na walezi wa ndugu wa watoto pamoja na wanafunzi wa Businda kwa kuondokewa na wapendwa wao na wanajamii wa Businda Sekondari kwa jitihada za utoaji huduma wakati wote wa tukio hilo. Biteko amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amegharamia msiba pamoja na kutoa ubani kwa familia za wafiwa pamoja na kugharamia usafirishaji wa miili ya wanafunzi wawili kwenda Chato Geita na Karatu mkoani Arusha kwa mazishi.
Na mimi nataka niongeze sauti yangu kutoa pole, pole kubwa sana kwa familia zote ambazo zimewapoteza vijana hawa, wazazi, walezi wote ambao watoto hawa wanatoka nyumbani mwao, tunawapa pole sana. Tungetamani kufanya jambo kubwa sana ili kuwapeni faraja, lakini bahati mbaya halipo jingine zaidi ya neno hili pole. Tunajua msiba huu umetugusa sana, na hakuna mtu yeyote baada ya kuona tukio hili aliliona kuwa jambo la kawaida. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwaimarisha. Niliambiwa wako waliopata mshtuko, wengine wakapata pressure, lakini leo asubuhi wakati naulizia nimeambiwa wanaendelea vizuri. Nataka niwaombe, jipeni moyo, limetokea hili jambo. Wajibu wetu ni mmoja, ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Naomba niwape pole vile vile walimu wa shule ya sekondari Businda, wale ambao wakati tukio hili linatokea walikuwepo pale, na wale ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya wale watoto 82 waliopata mishtuko na majeraha mbalimbali. Walimu poleni sana sana sana, na tunaomba Mungu awatie nguvu. Kwa wanafunzi wa Businda Sekondari, mmepoteza wenzenu mliowazoea, kwa mnasoma nao, mnacheza nao, wakati mwingine mnafanya mijadala mbalimbali. Mungu ameamua kuwatwaa kati yenu. Najua mnayo huzuni kubwa. Itachukua muda kusahau, itachukua muda kuona jambo hili ni la kawaida. Simama hapa kuwapa pole na kuwaombea kwa Mungu awapeni faraja yake, awatie moyo, awaimarishe. Na jambo hili tuone tu kwamba ni mapenzi ya Mungu wala si vinginevyo.
Wanafunzi hao saba waliokuwa wakisoma kidato cha tatu walikuwa na umri kati ya miaka 16 na 18. Walikutwa na umauti kwa kupigwa na radi wakati wakiendelea na masomo darasani. Waliofariki ni Eric Emmanuel Akonai miaka 17, Nikas Paulo Tompoli miaka 18, Gabriel Daudi Makoye 17, Doto Marco Masasi miaka 18, Asteria Leonard Mkina miaka 16, Peter Nkinga Manyanda miaka 17 na Eric Martin Bugarama miaka 16. Wanafunzi wanne kati ya hao walifariki papo hapo na wengine watatu walifariki wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.